Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni kipindi ambacho tunakutana kupeana habari na updates mbalimbali za burudani, lakini pia habari na taarifa kutoka maeneo tofauti tofauti. Nadhani ni wengi wanajiuliza mbona kumekuwa na ukimya kwa Zuchu, hatumuoni akiwa busy mitandaoni mara baada ya kuachia video ya Jaro, lakini pia kwa nini ameamua kunyamaza kidogo kwa siku mbili tatu hizi. Sasa moja kati ya exclusive kutoka kwa baadhi ya watu wa karibu, unaambiwa Zuchu mambo yamekuwa mambo bwana, uvumilivu umemshinda, kaamua kufunguka na kuweka wazi kabisa mambo mazito ambayo nadhani hata ungekuwa wewe ungeamua kuyaweka wazi. Tunafahamu kabisa kwamba mwanadada Zuchu ni miongoni mwa mabinti ambao wanaaminika kuwa wamelelewa katika mazingira yenye maadili, lakini pia yenye heshima na ustaarabu wa hali ya juu. Sasa pindi anapoona mambo mengine hayaendi sawa, hayaendi kama vile ambavyo makubaliano yalitakiwa kuwa, basi hujifunza kunyamaza, lakini yanapozidia ni vema sana kuzungumza na kuweka wazi kila kitu. Sasa Zuchu kaona isiwe tabu bwana, ya nini kuteseka, ya nini kuumia, ya nini kupoteza muda na kupata tabu ya kuumia moyo kila siku. Kaamua kumwaga kila kitu hadharani, na hii yote inakujia kupitia Hatua TV. Jambo la msingi, kama bado huja subscribe, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana moja kwa moja na familia ya Hatua TV popote pale walipo. Jambo la msingi, usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Miongoni mwa kina dada ambao wamejizolea umaarufu sana katika mitandao ya kijamii duniani kwa ujumla, hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, Zuchu ni mmojawapo. Mwanadada Zuchu ni miongoni mwa wanawake ambao nafasi yao imekuwa kubwa sana katika game tangu ametoka, tangu amekuwa amepata nafasi mpaka na maisha mengine kuendelea. Amekuwa ni moja kati ya kina dada ambao wanajituma na wanaonyesha nguvu ya uthubutu katika kazi yao. Of course, miongoni mwa kitu ambacho Khadija Omar Kopa anaweza akatembea kifua mbele kila mara ni kujivunia mtoto Zuchu. Haimaanishi kwamba watoto wake wengine hatakiwi kujivunia, la hasha, lakini kwa mwanadada Zuchu kidogo amemfanya awe na jina kubwa zaidi ya lile alilokuwa nalo, maana tunafahamu anajisemea mwenyewe yeye alishakuwa ni malkia wa mipasho duniani kote, hakuna mwingine. Lakini mara baada ya karia yake kuanza mapema kabisa katika miaka 2019, Zuchu akawa anafanya vizuri sana katika record label yake ya WCB, na kulikuwa na tetesi bwana za kwamba huyu ni miongoni mwa kina dada ambao wamekaa sana, wamesugua sana bench WCB, akifanya back vocal, lakini pia akifanya cover, huku bado akiendelea kupikika. Subra imemfanya kulipuka na kumuona Zuchu akiwa mkubwa huyu tunayemuona sasa. Juzi kati hapa aliachia project yake ya Jaro, bonge moja la project ambayo imeshutiwa, ni video ambayo picha zilianza kuonekana muda mrefu kidogo, kuanzia mwaka jana. Kuna picha ambazo zilisambaa ambazo baadhi zinaonekana katika video hiyo ya Jaro. Sasa imeachiwa ikiwa ni kutoka katika double release yake ya 442 ambayo yeye mwenyewe mwanadada Zuchu alikuwa ameiachia, ambako kuna nyimbo ya Fire iliyovunja rekodi kibao katika mitandao tofauti tofauti ya kuuza na kununulia muziki, lakini pia katika nchi tofauti tofauti imesumbua sana, na Jaro ambayo wengi walishapata intro yake na ambao wakaamua kuachia video. Sasa bana, ukimya wa Zuchu mara baada ya video ameenda kujipongeza katika maeneo tofauti tofauti. Ameonekana na picha kibao, huku penzi likionekana dhahiri kabisa kwamba limetaradadi, ile kujificha kwamba ni mtu na bosiwe.
Hatimaye hakuna kufichana tena, mambo yako hadharani. Ni wazi sasa kwamba Zuchu yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Piga ua geragaza, hili jambo tayari limekuwa proved kwa sababu kuna event, kuna moments tofauti tofauti ambazo wawili hawa wameonekana wakizi experience pamoja, wawili hawa wameonekana wakishare pamoja, na juzi kati hapa walishare video ambazo zinawaonyesha wakiwa Paris, Ufaransa, ambako walikutana mara baada ya Diamond Platnumz kutoka Ujerumani alikokuwa na show, then baadaye akaja Paris ambako alienda kukutana na mpenzi wake Zuchu kwa ajili ya bata la hapa na pale. Sasa bwana Sallam SK Mendes, inasemekana yeye ndiye aliyetaka Zuchu achelewe kuachia project zile ambazo ziliachiwa, kwa sababu alisema alitakiwa kuachia ngoma mpya muda mrefu, lakini Salam Mendes alisema hapana, hautoachia mpaka baadaye. Sasa baada ya kupiga story mbili tatu, unajua uongozi na mambo mengine kama hayo, wakazungumza, nasikia ndo akapewa go ahead ya kuachia double release mbili, na hili lilithibitishwa na Zuchu mwenyewe ambaye amesema ni boss Sallam SK alitaka. Kwa hiyo boss ndiye ambaye alitaka Zuchu afanye hivyo. Ni kitu ambacho kiuhalisia katika management ni kitu cha kawaida, lakini ile ficha ficha waliokuwa wakiificha bwana, mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Zuhura ama Zuchu, ni kama hakuna kufichana tena, kila kitu kipo hadharani, kila mambo yako wazi sasa, hakuna wa kuficha kitu na wala hakuna wa kumtuma mtoto dukani asishuhudie shangwe inayoendelea. Sasa hii imekuja kuibua pia vita ya chini chini ya mashabiki ambao wanasema kapo ya Zuchu na inalinganishwa na kapo ya Kajala kwa maana ya Harmonize, huku Chibu Dangote Simba Platinum mwenyewe, lakini pia huku kukiwa na Kajala na huku kukiwa na Zuchu Zuchule sukari ya Kizanzibari zikiendelea kukompiti huko. Baba Levo alituthibitishia kitu kimoja kwamba anachotamani ni kumuona Diamond Platnumz akimuoa Zuchu, kwa sababu ni mtoto ambaye yeye anaamini kwamba ana sifa zote ambazo mwanamke anatakiwa kuwa nazo. Kwanza ni mtoto mbichi kwa mujibu wa kauli za Baba Levo, akatumia lugha fulani hivi ya kusifia kifua cha Zuchu na mambo mengine kama hayo. Tunamfahamu Baba Levo bwana, akishapewa silaha bwana huwa anazungumza lolote lile, na silaha yake kubwa yeye ni mdomo ambayo inamfanya aweze kuishi mjini. So far mpaka saa hizi hakuna siri tena ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wapo kwenye mahusiano. Kila kitu kiko wazi na sidhani kama wana haja ya kuficha tena mahusiano yao, kwa sababu kila mmoja anafahamu ni nini kinachoendelea kwa sasa. Wewe maoni yako unayonaje? Ni sahihi Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano na mfanyakazi wake, ama I mean na msanii wake kumradhi, ambaye wameingia naye mkataba? Na je, pindi penzi litakapoisha, nini kitaendelea katika upande wa biashara? Japo tunaombea lisiishe, kwa sababu tunatamani kuona siku moja Simba na yeye akiwa kwenye ndoa na akifurahia mahusiano kama alivyokuwa na furaha katika kipindi hiki. Tunakumbuka kuna kipindi aliwahi kujibu moja kati ya comment kwamba huyo ni mume wake Zuchu, akimaanisha kabisa yeye ni future husband wa Zuchu. So kila laheri kwao na tunawatakia maisha mema na makubwa zaidi ya mapenzi na mahusiano. Lakini Diamond Platnumz pia ameendelea kuwakilisha vema nchi yetu, natakiwa kumuunga mkono na kumpongeza vivyo hivyo. Hatua TV with you everywhere. Usahau kushare na ndugu jamaa na rafiki kwa Instagram, tunapatikana kwa jina la Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere. Tuko popote pale ulipo, share, like, comment. Ciao.